Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri itajiri. Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri itajiri. Taala jalia na kupima imani, nyama za kulia usi kushinda mtihani, nyama za kulia usi kushinda mtihani. Apangalo Manani.
Wetu anaingia katika furaha. Sauti ya pili huwa tunaisikia katika misiba. Sauti ya kwanza tunayoisikia katika aras ni sauti ya Maalim Abu wakati anaozesha. Na sitokuwa mubalighi nikisema tuliohudhuria 75% tumeozeshwa na Maalim Abu. Hii ni sauti ambayo ni maarufu sana, mpaka kuna watu wanataka kuiga, kufuata sauti ya maalimu huyo. Sauti ya pili ni sauti ya mzee wetu, shekhe wetu Ibn Abbas, wakati inapohitimishwa na akawasilisha. Sauti hizi lan tatakarrar, haziwezi kujirudia rudia, hata watakaokuja kuiga hawatokuwa kama wawili hawa. Sauti moja hatutoisikia tena. Sauti hii ni ya maalimu wetu, kipenzi chetu Maalim Abu. Sauti ya Sheikh Ahmad Mahmud Abbas, Mwenyezi Mungu atuwekee iwe bado tunaisikia na bado tunasikiliza utamu wake. Hawa watu wawili wameipamba nchi hii kwa sauti zao hizi. Kuna siku niliwahi kuhudhuria mazungumzo kati ya Ibn Abbas na Maalim Abu. Yani walizungumza kitu ambacho mimi nilikuwepo. Maalim almarhum alimwambia Ibn Abbas, leo ulivyowasilisha katika takhtim, sauti yako ilikuwa ni tofauti sana na munasabati nyingi ambazo unawasilisha. Ibn Abbas akajibu akasema, inatokea na pia mara nyingine inaniathiri kutokamana na yule ambaye tunamwasilishia. Ikafika pahali ukaona mabadiliko makubwa katika uwasilishaji. Alafu akasema neno la utani Ibn Abbas, sijui kama atakuwa anakumbuka, lakini mimi nakumbuka vizuri. Akasema, wewe unafikiri siku yako wewe ya kuondoka Mungu akuweke? Anamwambia Maalim Abu, unadhani sauti yangu itakuwa ya kawaida? Ingekuwa mtu aliyeondoka ni mtu kama wewe, tuna mafungamano kama haya, inakuwaje? Maalim ametuacha. Al-ainu tadma'u walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Alivyoondoka ni namna ya waja wema wanavyoondoka, baada sala, baada ya nyuradi zake, amekaa barazani apiga nyuradi zake, na moja katika nyuradi alizokuwa anapenda ni salatul mudhariya ambayo amehusia baada ya tahtim asindikizwe nayo asomewe. Baada ya kumaliza nyuradi zake anakwenda kujipumzisha. Fafadhati ruhu ila bariha. Nilikuwa nikimsikiliza mmoja katika kaka zake anasema, miongoni mwa dua zake alikuwa akisema, nisifike pahala nikawa nageuzwa geuzwa huku nikigeuzwa huku, nisiwape watu shida.
Na hivyo ndivyo alivyoondoka. Mwenyezi Mungu ampe salama katika safari hii. Tukiwa katika safari huwa tunaomba dua, Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahli wal mal, Allahumma yassir alaina safarana wa twi anna bu'da, Allahumma inna na'udhu bika min wa'thai safar wa ka'abati al manzari wa su'il munqalab fil hali wal mal. Safari hizi za kwenda na kurudi tunaomba hivyo, Allah awe pamoja nasi, atukinge na mambo na balaa. Basi safari hii ambayo hakuna kurudi ni haki zaidi ya kumwombea awe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala huko katika hifadhi yake, maa siddiqin washuhada maa nabiyin wasalihin, wote hawa wawe pamoja nao. Faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Maalim tutamtambua kwa laqab hii ya muallim. Mtume anasema innama bu'ithtu muallima. Mtume anasema katika hadithi ya Imam Tirmidhi an Abi Umama, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla as-samawati wal ard hatta an-namlata fi juhriha wal hut la yusalluna ala muallimi an-nas al-khair. Mwenyezi Mungu na malaika wake walio mbinguni na ardhini, hata walio baharini samaki na wadudu katika mashimo yao, wanamuombea na kumsalia mwalimu mwenye kuwafundisha watu kheri. Kum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula araaita ajalla au a'dhama min alladhi yabni wa yunshi'u anfusan wa uqula. Shauqi anasema umemwona wapi mtu mzito mwenye cheo amestahiki kuswaliwa na Allah na malaika wake na walio mbinguni na ardhini? Umemwona wapi mtu mzito kama yule ambaye anajenga watu, anatengeza akili? Huyo ndo mwalimu. Wanafunzi wake wapo hapa. Yabni wa yunshiu anfusan wa uqula. Mmoja alimwambia mwenzake, yabni, anasema abni rijala, abni rijala wa ghairi yabni alqura wa shattana baina quran wa rijalin. We unajenga miji, we unajenga majumba, we unajenga barabara, unajenga madaraja, we unajenga kuta, lakini mimi najenga watu. Ni tofauti kubwa sana kati ya kujenga mji, nyumba na kumjenga mtu. Mwalimu anamjenga mtu aje awe mtu, asiwe mtu kama kiatu.
Zungumza wasifu wake. Imamu wetu khatibu kazungumza kwa upande wake. Sasa mimi nazungumza nini? Lakini lisilobudi hutendwa. Nitasema maneno yasizidi dakika 5 kwa sababu tunataka kwenda kumlaza katika sehemu yake ambayo ni transition, barzakh, ya kwenda kiyama. Katika maisha yetu wataalamu wanatuambia yana makataa manne. Maisha yetu yana makataa manne, lakini wengine wanayawasha manne, wanachukua matatu: utoto, maisha ya kati na maisha ya mwisho. Ustadh Sheikh Uthman Maalim alichokifanya yeye, kachukua hii marhalat al-akhiri, hii phase ya mwisho ya miaka yake 40 mpaka hapa alipoingia 70. Mimi sitokwenda ya nyuma, nitachukua haya hapa kati ambapo ndo tulipofahamiana vizuri mimi naye mpaka miaka 40 na mwaka 1969 kulikuweko na mwalimu akiitwa Mwalimu Himidi bin Haji. Huyu alikuwa ni mwalimu katika chuo cha Msikiti Barza, chuo kilichosomesha watu wengi wanamji. Mwalimu huyu alikabidhiwa msikiti wa Jibril, na huu msikiti Jibril hasa ni msikiti wa Hanaf. Kwa hivyo alipokabidhiwa msikiti akatafuta watoto vijana na wazee wakae katika ule msikiti.
Kwa hivyo katika vijana ambao walichaguliwa kukweko pale katika msikiti kusomeshwa, mmoja ni mimi, Profesa Hikmani alikuweko, na wengine na wengine na wengine. Kwa hivyo pale msikitini Maalim akaanza kutusomesha sisi, kutusomesha vitabu mbalimbali, kuanzia wengine wameanza Risalatul Jamia, wengine Safinati Naja na Salati, wengine Duralul Bahia, wengine na wengine na wengine na wengine. Walimu wana sifa moja kubwa sana ambayo watu wa kawaida hawana. Walimu huanza kuwatambua wanafunzi wao, huyo ana sifa gani na ataelekea wapi. Mwalimu wetu Mwalimu Himidi aliweza kumtambua huyu marehemu Mwalimu Abubakar bin Said kwamba huyu tumtangulize katika mambo ya uimamu na usomeshaji. Maalim alipopewa hadhi hiyo, sisi wengine tukatafutiwa tupewe kitu gani? Ndo nikazungumza kwamba walimu ni mahodari. Pale msikitini kulikuwa na mtungi wa maji. Siku hizi ndo kuna hizi dispenser, kuna mtungi wa maji. Mimi nilipewa kazi yangu ni kwamba ikifika yaumul khamisi, siku Alhamisi, ni uoshe mtungi, ni ujaze maji, ni uweke, ili watu watakuja kuswali Ijumaa wawe wanakunywa maji. Na kazi yangu nyingine nilokuwa nimepewa pale msikitini, niwe chochote cha kuandika, basi mie niwe naandika. Kwa hivyo katika nyakati hizi zote mie kazi yangu ni kutumwa na kazi yangu kuandika. Sasa huyu maalim tunamzungumza marehemu, nimzungumze kwa maneno machache kabisa. Alianza kuwa mukri pale msikitini, yeye na marehemu mwenzake Ahmed Mlinde. Zamani tulikuwa hatuna mabomba kama haya. Kwa hivyo pale panaposwalishwa anakaa pakisema sami Allahu liman hamida, yeye anasema kwa nguvu Rabbana lakal hamd. Imamu akisema Allahu Akbar, na yeye anaitikia Allahu Akbar ili wanyuma wasikie. Wakaanzia hapo wenzetu, yeye na Ahmed Mlinde, na kina sisi ikawa kazi yetu ndio yale yale, kusafisha mtungi siku ya Alhamisi na kujaza maji. Maalim Himidi ndio alikuwa khatib wa msikiti pale wa Ijumaa. Kwa hivyo Maalim akasema, sasa nitakuanzisheni nyinyi, mimi nitahutubu katika mwezi mara mbili, na mara moja Maalim Abu na mara moja akampa Ahmed Mlinde. Kwa hivyo Maalim Abu ameweza kuhutubu kwa hisabu nilizozifanya ni kwa miaka 58. Amekuwa anahutubu kwa miaka 58.
Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri itajiri. Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri itajiri. Taala jalia na kupima imani, nyamaza kulia usi kushinda mtihani, nyamaza kulia usi.
Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, Wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi.
Siku ile tumemfunga kama pipi. Wanateremka wenye kuteremka katika kabri lake, kisha wanasema wenye kuteremka pale, bismillahi ala millati rasul.
Wapi unanipeleka? Inna lillah.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه. يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
بشرى الإجابة والقبول من المولى بواسطة الرسول. دعا داعي العناية فاستجبتم وبادرتم إلى الفضل الجزيل.
اللهم صل وسلم عليه.
وصلتم فاجتمعتم واتصلتم، فكان الوصل فائدة الوصول. نزلتم في منازلنا فزادت بكم شرفا تضاعف بالنزول.
اللهم صل وسلم عليه.
ألا يا مرحبا أهلا وسهلا بكم يا نسل طه والبتول. سألت الله يكرمكم جميعا وكل الوافدين بكل سول.
اللهم صل وسلم عليه.
على ما يرتضي ويحب منكم ويتحفكم بإحسان وطول، ويهديكم صراطا مستقيما، ويظهر فيكم سر الوصول.
اللهم صل وسلم عليه.
على ما يرتضي ويحب منكم ويتحفكم بإحسان وطول، ويهديكم صراطا مستقيما، ويظهر فيكم سر الوصول.
اللهم صل وسلم عليه.
ويجمعكم على التقوى ويحيي بكم سير الجهابذة الفحول من السلف الذين بهم بلغتم مقاما عز في المجد الأثيل.
اللهم صل وسلم عليه.
بحرمة سيد السادات خير البرايا السيد البر الوصول، إمام المرسلين وخير عبد كريم كامل فرد جليل.
اللهم صل وسلم عليه.
على فوق العلا حتى تعالى وحاز مراتب الشرف الأصيل، حوى رتب الكمال فلا شريك له فيها وجل عن المثيل.
اللهم صل وسلم عليه.
هو النور المبين به اهتدينا، هو الداعي إلى أقوى سبيل.
كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين. اللهم أره رحمتك عند ألنجود تتأجج من غير وقود برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.